Wetu wa hapa Mombasa, twawapenda sana viongozi wetu kuanzia chini MCA mpaka juu governor. Lakini kwa hili bunge letu la Likoni, wakati huu tunaelekea kwa siasa, kuna watu wamejiunga vikundi vya urongo kwenda kutembea kwa wakubwa kuambia wao ni machairman wa mabunge fulani mafulani. Hilo mjihadhari sana. Kwanza tunaongelea kuhusu hapa kwetu Likoni hapa. Hapa kwetu Likoni, Mama Zamzam, mama wetu, mama tunakupenda sana, tunakuenzi. Hili bunge ulilipenda kabla hujaingia hata kwenye hicho kiti. Kuna 2019 Mama Zamzam hauko kwenye kiti. Kuna kijana wetu alikufa hapa, ulitutumia 10,000 na huko kwenye kiti ukatuambia twende Vinkufa, tukaenda tukachukua 10,000 kule na hutujui na sisi hatukujui. Hongera kwa hilo. Wakati wa corona kuna kijana wetu alikufa, ukatuletea mchango wako. Sasa hivi tunasikia kuna watu wanakuja ni machairman huko ambao wanasema wao ni machairman, wanakuja huko kila siku. Mama Zamzam, jihadhari na hao watu. Tunakupenda na wewe ni mama maendeleo, na wewe baada ya miaka 10 ya Abdulswamad wewe ndio governor. Wewe una malengo mazuri, lakini hawa viongozi hafifu, hawa viongozi wa rongo kutoka hili bunge la Likoni kuja huko waseme wao ni machairman. Tuko na chairman wetu hapa Kutetera toka 2019 na hatujasema tukafanya uchaguzi ama nini, na wala hajakataa yeye, na yeye bado ndiye chairman anayeshikilia hichi kikao. Sasa chungana na hao wanaokuja huko ofisini wakisema wao ni machairman, Mama Zamzam. Na pia natahadharisha pia viongozi wetu wengine, wabunge, maseneta na hata governor. Chairman wetu ni mzee Kutetera huyu, tumetoka naye mbali na bado tuko naye.
Huyu hapa, huyu ndio mzee wetu, huyu ndio chairman wetu.
Certificate pia iko.
Certificate pia iko. Nikija kwenye